Shirika la Viwango Tanzania TBS limetoa wito kwa wafanyabiashara kutumia maabara za shirika hilo kupima bidhaa zao ili ziwe na viwango bora. Shirika hilo lina takriban maabara 9 za kupima bidhaa mbalimbali ikiwemo maabara ya uhandisi na ujenzi inayopima vifaa vya ujenzi aina yote, maabara ya kemia ya chakula, maabara ya ugezi pamoja na maabara nyinginezo.
TBS tuna katika maabara ya ugezi ya metrology tunazo field nyingi, maeneo mengi ya vipimo, na ile eneo ambalo tupo leo na ninyi ni maabara ya temperature, maabara ya kupima jotoridi. Ehe. Kwa nini muhimu kupima jotoridi? Ni muhimu kupima jotoridi kwa sababu kwenye viwanda na kwenye sekta ya afya na sekta zingine za uzalishaji, uzalishaji mwingi uzalishaji wa bidhaa mbalimbali unategemea kile kiwango cha joto ambacho kinakuwa kimekuwa stated, kimeelezwa kwa mujibu wa procedure ya kuzalisha hizo bidhaa. Lakini pia vile vile hospitali tunawapima watu jotoridi ili kutoa dawa. Kwa hiyo na daktari aweze kufanya vipimo mbalimbali. Kwa hiyo kuhakiki usahihi wa vipimo vya temperature, yani jotoridi, ni muhimu ili kuhakikisha kwamba kama ni daktari basi anatoa matibabu yanayopaswa, ili kama uzalishaji kule kiwandani basi mzalishaji azalishe kwa mujibu wa matako ya joto ambayo inatakiwa. Mfano rahisi, kama mtu anazalisha mkate, mkate inabidi uzalishwe utengenezwe kwenye joto ridi fulani. Sasa ukizidisha kidogo mkate unaharibika, ukipunguza kidogo mkate unakuwa hujaiva vizuri. Kwa hiyo sasa wewe kujiridhisha kule mwenye kiwanda kujiridhisha kwamba ili joto la kifaa changu kwamba ni kweli ni 25, lazima kifaa chake kije hapa TBS kifanyiwe ugezi kuhakikisha kwamba kama kinachosoma kile ni sahihi. Kwa sababu hata sisi pia vifaa vyetu hivi pia tunahakiki usahihi wa vifaa hivi pia kwenye maabara za kimataifa huko duniani. Ziko maabara zenye ubora mkubwa zaidi duniani, sisi tunapata uhakika wa vipimo vyetu kule. Na sisi tukipata sisi pia tunavipeleka hivi kwa wazalishaji na kwa watumiaji mbalimbali wa vipimo ndani ya nchi.
Tunapima vifaa vya ujenzi vyote, bidhaa za ujenzi kama simenti, tofali, kokoto, mabomba ya maji kama ambavyo yanaonekana hapa. Na hii ni sehemu ambayo ni mashine special ambayo tunapima mabomba ya maji ya plastiki. Hii ni mtambo mpya kabisa, ni moja ya mtambo wa kisasa ambao umeingizwa. Una uwezo wa kupima sampuli 40 kwa wakati mmoja.
Na hapa mlipo ni katika maabara ya kemia ya chakula. Tunajihusisha kupima ubora na usalama wa chakula. Kwa hiyo vyakula vya aina zote ambavyo vinazalishwa hapa ndani na vile ambavyo vinazalishwa nje ya nchi vinaletwa kwenye maabara hii, tunathibitisha ubora wake pamoja na usalama wake. Hiyo ndio shughuli kubwa sana ambayo maabara hii ya kemia ya chakula inapima. Kwa hiyo kemia yote ya chakula ambayo inahusisha ubora na usalama kama nilivyosema inapimwa kwenye maabara hii hapa. Na hivi ni vifaa ambavyo tunavitumia kwenye kupima, ni baadhi tu ya vifaa tunapima, tunatumia vifaa vingi vingi, lakini hii ni moja ya maabara ambayo inatumika kupima vitu mbalimbali. Inapima viuatilifu vilivyoko, viuatilifu wadudu, viuatilifu ambavyo vinakuwa ni mabaki ya dawa ya sumu dawa ambayo inakuwa imetumika kwenye mimea, lakini pia tunapima sumu kuvu, tunapima na mabaki mbalimbali ambayo ni sumu kwenye chakula kuhakikisha kwamba chakula kinacholiwa kinakuwa kiko salama.
Naye meneja wa viwango TBS Yona Africa anaelezea aina za viwango ambavyo vinatakiwa kutekelezwa na wazalishaji wa bidhaa.
Kuna viwango vya bidhaa ambavyo tunaviita mara nyingi specifications, lakini kuna viwango vya miongozo ambavyo tunaviita code of practices. Pia kuna viwango vya test methods ambavyo tunatumia kwenye kupima. Viwango hivi vyote vinaandaliwa kwa mfumo wa vikao, na mfumo huu wa vikao ni ule ambao wadau wa sekta husika wanashiriki kuandaa viwango hivi. Na nikisema wadau namaanisha kwamba sisi kama TBS tunakuwa secretariat Ya uandaaji wa vikao. Na labda tu niwafahamishe kwamba kwenye kikao kimoja labda cha uandaaji wa kiwango cha maji, mdau wa TBS anakuwa mmoja tu kati ya wadau 15 waliopo kwenye mkutano. Kwa hiyo wadau wengine 14 wote wanatoka nje ya TBS. Na yule mmoja aliyeko kwenye hicho kikao maana yake ndio secretariat na ndiye anayekusanya maoni ya wadau ili mwisho ayalete kwenye kamati yakiwa yameandaliwa kwa maana ya muhtasari, na kutokana na huo muhtasari ndio makubaliano halisi ambayo yanaenda kuunda kiwango. Na kwenye uandaaji wa viwango hakuna kupiga kura. Hatupigi kura kwenye uandaaji wa viwango. Kwenye uandaaji wa viwango ni unatakiwa kuleta ushahidi wa kisayansi. Kawaida bidhaa ambayo haina kiwango, kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba tafsiri ya kiwango ni kuhakikisha bidhaa inakuwa inajirudia rudia. Sasa bidhaa ambayo haina kiwango maana yake uwezekano wa kuzalisha zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa ni mkubwa. Kwa hiyo inapunguza gharama ambazo sio za msingi. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, inaongeza ushirikiano. Nikisema ushirikiano au ni lugha nyingine nasema compatibilities. Inaongeza, kwa mfano labda kamera ambayo wewe unaitumia sasa hivi mwandishi wa habari, inatakiwa kuwa na spare parts. Hizo spare parts kama hazikutengenezwa kwa kiwango, maana yake ukienda kuinunua sasa hivi spare part haitafiti kwenye hilo eneo husika. Sasa kwa sababu kamera imeandaliwa kwa kiwango na spare parts itaandaliwa kwa kiwango, maana yake ukienda kuchukua ile spare part ukiiweka pale lazima itoshe kwa sababu ya hiyo compatibility, na ndio faida kubwa kabisa ya kiwango. Lakini tukumbuke kiwango ni lugha. Kwa hiyo ni language ambayo mimi nikitengeneza leo Tanzania, basi mwenzetu wa Brazil atanielewa bila yeye kuja Tanzania kuniuliza bidhaa hii nimetengenezaje. Ataniambia tu umetengeneza kwa kutumia kiwango gani? Nitamwambia nimetengeneza kutumia kiwango fulani. Basi atanunua tu kwa sababu anajua ni lugha ambayo yeye ameshaielewa. Lakini pia niongeze kwa kusema bidhaa ni zana ya kibiashara, kwamba kila biashara unayoifanya kama haina kiwango hutafanikiwa. Kwa hiyo lazima ufanye biashara yenye kiwango, kwa maana ya bidhaa unayoenda kuiuza iwe na kiwango ili iuzike sehemu yoyote, lakini kama ni huduma unayotoa iwe na kiwango ili mtu yoyote aipokee. Hiyo ndio faida ya moja kwa moja ya viwango. Viwango vya bidhaa ni vile viwango vinavyotengeneza uhitaji, matakwa ya bidhaa fulani. Na hayo matakwa maana yake yanakuwa ni matakwa ya ubora, afya, lakini yanakuwa na matakwa pia ya kuzuia mazingira. Hicho ndio kiwango cha bidhaa. Usije ukatengeneza labda kompyuta ambayo labda inatoa mionzi ambayo ni hatari, maanake utaathiri afya ya binadamu. Usije ukatengeneza bidhaa ambayo haina namna ya kutupa, hiyo ni hatari kwenye mazingira. Kwa hiyo lazima utengeneze bidhaa ambayo ina namna nzuri ya kutupa, ina namna nzuri ya kutumia, lakini ni salama, lakini pia ni bora. Hiyo ndio bidhaa, hiyo ndio kiwango cha bidhaa. Lakini kuna kiwango cha miongozo au code of practices. Hivi ni viwango ambavyo vinakupa mwongozo namna nzuri ya kufanya. Kwa mfano watunza kumbukumbu wanatakiwa tunapoona kwenye masijara kuna makabati na kwenye yale makabati kuna namba, kile ni kiwango kimeelekeza kwamba lazima uwe na aina ya coding kwenye storage ili uwezekano wa kupata taarifa uwe ni rahisi, yani retrieval ya information iwe ni rahisi. Hivyo ni viwango ambavyo tunasema ni viwango vya muongozo, vinakuongoza. Vipo viwango vya kuongoza namna nzuri ya kulima, vipo viwango vya kuongoza namna nzuri ya kuendesha taasisi yako. Kwa hiyo lakini vipo viwango vya aina nzuri ya namna ya kutunza mazingira, vipo pia. Alafu kuna viwango vya namna nzuri ya kupima, tunaita test method. Kila bidhaa ambayo inatengenezwa inakuwa na namna ya kupima. Si bidhaa zote unazipima kwa mtindo wowote ule, hapana. Kila bidhaa inakuwa na namna yake ya kupima. Kwa hivyo ndivyo viwango. Lakini Kuna jambo lingine ambalo ni la msingi pia kujua kwamba kuna viwango vya lazima na viwango vya hiari, yani compulsory standards na voluntary standards. Aina hii za viwango zinatokana na mazingira. Kwa hiyo viwango vya compulsory ni vile ambavyo kwa namna yoyote ile havitakiwi kuruhusu kutozingatiwa kwa afya ya binadamu, kwa usalama wa binadamu, lakini na mazingira yake. Kwa kiwango chochote ambacho kina uelekeo wa kuathiri au kinatakiwa kizingatie mazingira, afya na usalama, hicho ni kiwango cha lazima. Hutakiwi kukitekeleza kwa hiari, unatakiwa ukitekeleze kwa lazima. Na kiwango cha hiari ndio vile viwango ambavyo navisema kwamba ukiwa na makabati yako, kama unaona wewe kutafuta document siku 2 ni sawa, basi tutakuacha ufanye hivyo, lakini mwisho wa siku wewe ndio utakayepoteza biashara. Kwa hiyo tunaamini ni viwango ambavyo vinakufanya wewe kwenye nafasi yako uboreshe biashara, utoe huduma bora ili upate wateja wengi. Lakini kama unadhani wewe kupoteza wateja ni kitu ambacho unaweza kuruhusu, basi hatukulazimishi. Kwa sababu sehemu ambayo tunafikiri sisi lazima tukulazimishe ni pale ambapo tunalinda afya za wananchi, tunalinda usalama wa wananchi, lakini tunalinda mazingira ambayo wananchi wanaishi. Hiyo ni lazima hicho kiwango kitekelezwe. Na ndio maana kinaitwa kiwango cha lazima au compulsory standards.
Endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, andika Dar24 News. Lakini pia tembelea YouTube channel yetu, andika Dar24 Media. Bila kusahau kupitia simu yako ya mkononi unaweza ukapakua app ya Dar24 ili uweze kupata maelezo yote kuhusiana na Dar24 Media, taarifa bila mipaka.